Arise.
And shine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Agnes Edward Magezi, natokea wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera, ila kwa sasa nipo Kimara.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la kutoka haja kitandani lililonisumbua miaka 27 ya kuzaliwa.
Miaka 27.
Ndiyo. Hilo tatizo lilinipelekea nikawa sina amani kokote ninapoenda.
Ndio.
Kila ninapoenda silali, nalala macho.
Unaogopa?
Naogopa yani kwamba nikilimwaga watanifukuza.
Aha. Kwa nalala macho. Ni mateso nyinyi. Aha.
Basi nikawa hivyo hivyo kila nikienda nalala macho mpaka siku ya kutoka.
Mpaka unaondoka.
Sasa ilikuwa 2018 nilikutana na rafiki sahihi, nikamweleza hilo swala la tatizo langu. Akaniambia, rafiki yangu, wewe unakwama wapi? Unamjua Mtume Mwamposa?
Aha.
Nikasema Mtume Mwamposa mimi namsikia, ila na gazeti lake nilishamuona kwenye gazeti. Kuna mtoto alikuwa anaumwa mapepo, mama yake akamchukulia gazeti, ndo nilipomuona.
Aha.
Akasema, dada, kwa kukusaidia nitakupa nauli, pesa ya kula, uende ukaponywe.
Ukiwa wapi?
Ni kipindi hicho huko Mwenge
Aha. Wewe ulikuwa wapi?
nilikuwa na Goba.
Goba ndio.
Basi yule dada aliyenielekeza madhabahu hii akawa amefanya hivyo usiku, akaniambia nitakuwashia TV mpaka usiku muangalie ili umuamini. Na mimi sikusita. Nilivyokuja nikaendelea kuhudhuria madhabahu hii. Siku moja nikaja nikala keki ya upako. Nilivyofika nyumbani nikasema hili tatizo leo liwe mwisho. Nikachukua maji na mafuta nikayanenea nikapeleka bafuni. Baadaye nilivyoanza kuoga, dudu washa likatoka sehemu za asili.
Duduasha.
Ndiyo. Kipindi hicho nilikuwa sina simu kubwa, na tangia nilisikia likitoka kabisa limedondoka, nimeliona.
Na ulisikia likitoka? Aha.
Tangia hapo mtume, tatizo hilo limekwisha, na kila ninapoenda hawanichoki, wananing'ang'ania.
Amen. Unaona adui anachocheza? Yaani wewe unajikuta usiku unajisaidia usiku. Wewe hujui kuna nini, kumbe ndani yako ameweka nini? Duduasha. Sasa hivi anakubalika. Unayo furaha?
Ninayo furaha. Alafu nina ushuhuda mwingine wa pili.
Tuambie, tuambie.
Mimi nilikuwa na sumbuliwa na sifanikiwi kikazi. Nilienda Shinyanga nikaajiriwa kwenye makampuni, lakini kila kampuni nilikuwa naenda nadhulumiwa, sipati hata 100. Kampuni ya mwisho meneja na mkurugenzi wakaunga njama, tukaibiwa. Kilichotokea nikalipa 790,000.
Ukalipa wewe.
Ndiyo, na mwenzangu tulikuwa wawili. Baada ya hapo kuja kupelekwa polisi, yule meneja na mkurugenzi wakasema huyu apelekwe mahakamani.
Wewe.
Lakini baada ya hapo askari mmoja akasema, dada, mbona unalia sana? Nikasema sisi tumesingiziwa, tumeiba, tumepigwa, tumeumizwa. Baada ya mwenye kampuni na mkurugenzi walivyokuja wakawapa masharti ya askari, wakasema hao wapelekwe ndani. Baada ya hapo huyo askari akasema mpigie baba yako, hii ni kesi ndogo. Baba baada ya kumwambia kila kitu, baba akatoa 790,000. Baada ya hapo nikawa nimeacha kazi. Nikawa natangatanga kila sehemu, sipewi mshahara. Kila ninapoenda sipewi mshahara.
Tuambie kilichotokea.
Kilichotokea ilikuwa mwaka juzi. Nikalia, nikasema, Mungu, ninaomba kama ninaabudu madhabahu hii ya Arise and Shine ambayo yanaponya wagonjwa, magonjwa yalishindikana, naomba na mimi ukanitendee.
Aha.
Mungu akanisaidia. Mama kipindi hicho alikuwa amestaafu. Akaniambia, mwanangu, piga mahesabu kila kitu, nikutumie mtaji. Basi akanitumia hela, nilifanya kazi ya kukaa tu dukani. Baadaye yani nililetewa kila kitu dukani, kila kitu.
Una kazi ya kukaa? Tayari una duka?
Baadaye haikuwa riziki sasa.
Aha.
Hilo duka nikawa nimefilisika kwa namna moja ama nyingine.
Tuambie Mungu alichokutendea sasa.
Ilivyonitendea, nilivyoenda mkoani Bukoba, baba akasema, mwanangu, umeteseka na kazi za watu, ngoja nikupeleke chuo cha ususi. Namshukuru Mungu sasa hivi niko msusi wa nywele zote mpaka kupamba maharusi.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Twende kwa haraka kwa sababu ya muda wetu.
Na ushuhuda mwingine mtume, mimi nilikuwa nasumbuliwa na mguu wangu wa kulia. Ulitokea ghafla, yani nilikuwa ulivimba ghafla. Baadaye nikaona mama alikuwa rafiki yangu anapenda maombi, anasali kwenye kanisa silitaji. Akawa anasema, mwenzangu wewe umerogwa. Nikasema nimerogwa na nini? Akasema naomba niwe na kuombea. Nikakubali. Nilivyokubali, asubuhi na jioni nikawa naenda kwake, ananikanyaga pale pale kwenye maumivu.
Anakukanyaga. Aha.
Ananikanyaga kwenye maumivu, anasema kwa jina la Yesu mimi napiga ukunga, yani naomba msaada. Lakini yeye kakazana.
Unalia.
Nalia, nasema Mungu naomba uniache, uniache. Yeye kakazana, nashindilia, nafanya hivi.
Aha.
Basi baada ya hapo nikasema sasa hii kama ni kuumia hivi ifike mwisho. Naenda madhabahu ya Arise and Shine. Nilivyofika hapa nikachukua mafuta ya upako, nikaenda nyumbani nikasema kuanzia leo nitakavyoamka niwe mzima. Nikachukua chupa ya mafuta nzima, nikachukua na kanga nikapaka huo mguu uliokuwa una maumivu, nikapaka chupa nzima.
Nini kimetokea?
Baada ya kupaka mafuta niliona umeninginia juu. Usiku nilishituka nikakuta umeninginia juu.
Aha. Yaani mimi nimening'inia juu. Mguu.
Mguu uliokuwa unauma
Aha. Ai. Takushangaa hapo. Aha.
ulivyokuwa umeninginia juu,
Mguu uko juu. Aha.
nikaona kama kuna mtu ananisukuma kwa juu, yani nilivyolala ananisukuma nisogee mbele.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya hapo nikaona kama kuna mtu anachomoa, kama kuna mtu alikuwa ameegesha kitu akakichomoa. Baada ya hapo nikaona mguu umepoa, mpaka sasa hivi niko mzima.
Amen. Pigia Yesu makofi. Aha, umemaliza eh? Umemaliza? Haraka sana. Tuambie tu nini?
Ushuhuda wa mwisho,
Aha.
mimi
Wewe
nilipata mwanaume asiye sahihi. Nilivyopata mwanaume sahihi sio sahihi, tulikuwa tunagombana miaka 9.
Mnaishi wote.
Tulikuwa tunaishi wote, na huo ugomvi sio wa maana. Nikivunja sahani anataka ninunue na rangi ile ile
Ai! Ukivunja sahani anataka ununue rangi.
ile ile.
Wanaume mpo? Aha.
Hata kama sina hela tutapigana hata siku 3, alafu anipe hela nikanunua chombo kile kile.
Aha.
Basi nikasema haya sio mateso. Kila siku wazazi hawasikia amani, hawasikia amani, kwa nini? Siku nikaja hapa, nilivyokuja wewe ulikuwa unasema hivi, wenye wanaume leo mtapokea muujiza, mtaolewa. Na mimi nikasema japo nina mwanaume lakini na mimi nitapokea hivyo hivyo.
Nilisema wenye wanaume mtapokea au wasio na waume? Eh?
Nikasema nitapokea hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Nilisemaje?
Ukasema ambao hawajaolewa wenye wataolewa, na mimi nikasema nitaolewa kwa jina la Yesu.
Aha. Na wakati una mume lakini alikuwa anakupiga.
Wakati nina mume, lakini alikuwa ananipiga Nilivyokuwa naenda kwa watumishi naomba ushauri, wananichanganya, wananiambia huyu ni mume sahihi.
Haya, tuambie nini kimetokea sasa?
Baada ya kuja hapa nikaandika maombi 12 kwamba nipate mume sahihi. Nikampata. Mwaka juzi alikuja akaenda nyumbani Bukoba, tukavalishana pete ya uchumba.
Tayari?
Ndiyo hii hapa.
Tayari.
Akatoa mahali. Baada ya kutoa mahali, baadaye ya kumalizia ikawa imeshindikana, ndugu zake wakamwambia wamchangie. Nikakaa karibia miaka 3. Baadaye nikaona kufuatilia komboa la keki ya upako. Nikaoteshwa kwamba kuna mkaka ananikimbiza, ananiambia wewe umeniharibia mambo yangu, unaenda kwa Mwamposa.
Huyo kaka
Umeniharibia mambo yangu wakati mimi nilishakuandikia hutozaa, hutofunga ndoa, hata kama ukifunga ndoa hutodumu kwenye ndoa au utakufa. Na akili zako zimefungwa. Kesho yake nashangaa mtu anakuja live.
Live.
Ananiambia Egi, una kazi? Nikasema ndio, ukimaliza kazi uje unione.
Mtu unayemfahamu?
Ni baba yangu mzazi.
Ndio.
Basi akawa ameniambia kaa hapo nikuelezee. Akasema wewe una marafiki? Nikajiuliza marafiki gani wakati ndo nimetoka Dar, alafu nilikuwa Mwanza chuoni, nina marafiki gani hapa kijijini? Akasema kwa taarifa yako wewe, usione mwanaume anachelewa kutoa mahari au hamtaki kufunga ndoa. Umeambiwa hutozaa, hutokuja kufunga ndoa. Ikitokea tu umetangaza kufunga ndoa unakufa. Ikitokea
Babako anaongea na ndoto umeota usiku.
Ikitokea umefunga ndoa utakufa. Kwanza na matendo yako hayo unayoyafanya sio wewe. Wewe umefungwa akili.
Baba anaongea. Sasa nini ukafanya?
Akaniuliza, ina maana wewe kama umefungwa akili, ina maana na mchumba wako akili ni zile zile, mnafanana. Nikasema akili hazifanani, kwa jina la Yesu nitakuja katika madhabahu ya Arise and Shine Mungu aliponitendea. Na mpaka sasa hivi mtume nilichana kesi, mama yangu kapona kisukari inasoma 7, na mume wangu niliandika kesi ya kwamba mume wangu kilichomshikilia kwenye kazi kimwachie. Akaenda kazini kwake akakuta madawa yake haya hapa.
Madawa. Sasa huyo mwanaume yuko wapi?
Ajaja
Lakini unaishi naye tayari?
Naishi naye, ila huyo wa mwanzo aliyekuwa ananilipisha vyombo nilimwacha.
Alikuwa anakulipisha
vyombo?
Kikivunjika.
Kikivunjika, ukilala kitandani anakukagua miguu. Kama kuna shida lazima mgombane.
Anakukagua miguu vipi?
Eti kama ni michafu au umenawa.
Hey, njoo hapa wewe. Wanaume mpo? Njoo hapa. Alikuwa kabila gani huyo mwanaume?
Alikuwa ni mtu wa nyumbani wa Bukoba.
Wa Bukoba. Anakagua miguu kama umenawa au hujanawa.
Kama nimenawa, hataki ulale kitandani, ukilala kitandani unafukuzwa ulale chini. Hata ukitandika labda kitanda usiku, anatandika anavyojua, anasema wewe ni mwanamke gani?
Huyu uliye naye saizi?
Niliye naye sasa hizi tuna miezi 3 sasa hivi. Ila na yeye Ila sasa hivi ana tatizo la kutokuamini madhabahu hii.
Mmeshaoana?
Ila naamini kama mimi naamini madhabahu hii, na yeye ataiamini kwa jina la Yesu.
Haleluya. Yesu ana watu wengi sana. Inua mkono wako. Sasa unataka nikuombee nini?
Nataka uniombee. Maana mimi ni msusi lakini sipati hata wa Nataka nipate mtoto na mume wangu afunguliwe kiuchumi, nifunge na ndoa.
Wewe unataka nini? Unataka nini? Sijakuuliza Lete mafuta. Wewe uliye naye saizi unampenda akupigi eh?
Anipigi, tunakaa vizuri kama marafiki. Mpaka anasema hivi, ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Haleluya. Yaani kuna mtu wako sahi mahali Kuna mafanikio yako maana utasema hivi mlikuwaga wapi?
There is your right person somewhere. There is your right prosperity somewhere. You ask, where were you?
Jirani.